Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, Jokate Mwegelo, amewataka wanawake kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chaguzi zijazo, huku swala kubwa likiwa ni kuwashirikisha familia wakiwemo wanaume zao. Kwa niaba yake, diwani wa kata ya Magilagereza ameyasema hayo katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani wilayani Korogwe mkoani Tanga, na kueleza kuwa mwanamke anaweza kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali ya uongozi, lakini swala kubwa ni kuishirikisha familia akiwepo mume kama anavyofafanua.
Unapotaka uongozi na heshima ndani ziwe zinaendelea. Wale wote ambao mnadhamiria kwenda kugombea, anza ndani. Serikali nzuri inaanzia ndani, ndio utoke nje. Usikimbilie nje wakati ya ndani inawaka moto, hutofika mbali. Lakini ndani kukiwa na utulivu, wewe utakuwa kiongozi mzuri tu. Nipigie makofi. Cheo kitabaki kuwa cheo, mke na mume utabaki wewe kuwa mke wa mtu tu. Thamani ya mke itabaki kuwa pale pale, lakini cheo hakiwezi kubadilisha uhalisia wa ndoa yako. Cheo kinapita, ndoa itafanyaje? Itabaki.
Kwa upande wa dawati la jinsia wilaya ya Korogwe limewataka wanawake kujitokeza, hasa wenye nafasi mbalimbali ambao wanafanyiwa vitendo vya unyanyasaji, lakini wanaogopa kujitokeza kusema kutokana na nafasi zao.
Kuna wanawake wanafanyiwa ukatili lakini wanakaa kimya kwa kuhofia kwamba jamii itawatazama vipi, hasa ambao labda wameelimika, wana kazi, ni wafanyabiashara au ni watu maarufu. Unashindwa kufika ofisi ya dawati kwa ajili ya kupata huduma. Karibu sana dawati la jinsia pale kituo cha polisi Korogwe, tutakuhudumia kwa lugha nzuri kabisa ambayo utaielewa na tutakuhudumia vizuri na wewe utaridhika. Usikubali kufanyiwa ukatili ukakaa kimya.
Wadau wa maendeleo shirika la World Vision ambao wamedhamini sherehe hizi wameshauri serikali kuhakikisha mtoto wa kike anatengenezewa miundombinu mizuri katika kupata elimu hasa kwenye sekta ya shule.
Tunapaswa kuendelea kuhamasisha watoto wa kike na wa kiume kusoma masomo ya sayansi. Hili linapaswa kwenda sambamba na uboreshaji wa maabara na kuongeza vitabu vya kiada na ziada kwa wanafunzi wote wa kike na wa kiume. Vile vile tunapaswa kuwa na mpango mkakati wa kitaifa kuongeza walimu wa tehama na sayansi kwenye shule za msingi, sekondari na vyuo. Hii ni kutokana na ukweli kwamba ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni jambo ambalo ni la lazima kwa watoto na vijana wetu wa kike na wa kiume katika dunia ya sasa.
Kwa upande wa wadau mbalimbali waliojitokeza kwenye sherehe hiyo ya wanawake, nao walikuwa na maoni haya.
Ninamshauri mwanamke anayetelekeza familia yake asimame, aipambanie familia yake, kwa sababu mwanamke ndio kila kitu. Mama ndio nguzo katika familia. Kwa hiyo anapoitelekeza familia, familia itashindwa kusimama, na hapo tutapata watoto wengi wa mitaani, vitendo vingi vya ukatili vitazidi kuendelea.
Punguze majukumu ambayo sio ya lazima, kama kujihusisha na mikopo ambayo inapelekea wanawake tunakuwa bize, hatuwezi kusimamia familia zetu vizuri kwa usahihi.
Kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.